Hello, habari yako ndugu mtazamaji wa Laxy TV. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko. Tumekuja maeneo ya Gongo la Mboto, sehemu moja inaitwa Majoe. Tumemfuata mwalimu wa Yanga, miongoni mwa mashabiki wakubwa wa klabu ya Young Africa. Tunakwenda kuzungumzia machache katika mengi ambayo ameandaa. Bwana mwalimu bwana. Madam CEO, si tuseme Madam President au Madam CEO.
Yule anaitwa Madam CEO. Yaani Madam CEO. Yaani sio CEO. Madam CEO. Ndio yule madam ambaye anaacha Simba haina wachezaji wa maana, anazurura CAF. Ndio yule madamu ambaye anaacha Simba haina kiwanja mpaka sasa hivi anazurura zurura CAF. Ndio yule madamu ambaye sasa hivi Simba alipi mishahara wachezaji, anazurura zurura wapi? CAF, anapiga picha na watu.
Hivi kuna wachezaji hawalipo?
Blaza. Wewe Onyango simpeleka mpaka TFF. Kwani ukisa Onyango unataka kuondoka Simba ni nini? Hajalipwa nyumba, hajalipwa gari yake, hajalipwa mshahara wake, akasema mimi siwezi kuchezea Simba, akagoma, akaondoka. Kwani hujui hiyo? John Bocco alisema majeruhi, John Bocco sio majeruhi. John Bocco hajalipwa mshahara wake, akasema bwana mimi siwezi kucheza, sijalipwa mshahara wangu, alipwa mshahara wake. Mudi yenyewe ameachana na Simba, yuko sasa hivi Mudi yuko na boxing. Mudi sasa hivi mwenyewe anadhamini boxing, kaacha na Simba. Kwa maana yake labda madam akae nyumbani, atafute wadhamini, atafute pesa, asajili vizuri, timu kae kambi nzuri, timu ipate uwanja, timu icheze vizuri, yeye anazula zula we, kafu kafu anazula zula we.
We.
Sasa huyo madam CEO ana matatizo. Na wana Simba hajajua. Mimi nakwambia haki ya Mungu, huyu madam CEO akia Simba ndani ya miaka 5 hii hamtachukua kombe hata hili. Kwa sababu hayuko serious. Yeye yuko kujenga jina lake na kujenga kampuni ya Mo Dewji. Hayuko kujenga Simba. Angekuwa yuko kujenga Simba maana yake angeleta wachezaji wakubwa ambao Simba kwa anawataka. Wakina Aziz Ki, wakina Adebayo, wakina Manzoki. Manzoki jana anapiga magoli huko, sawa? Lakini hayuko hivyo. Yeye anataka kujenga, yeye ndio hivyo anazura zura, anataka kutengeneza Simba. Sasa utasema Simba anavyocheza msimu huu ndio Simba ya miaka 3 nyuma unaocheza? Simba ya kina Chama, kina Miquissone, ya kina Kagere, ya kina Oku Mako ndio Simba hii. Kwa madam yupo kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kutengeneza yeye binafsi, lakini sio kutengeneza Simba. Kwa madam mwache azurure. Akizurura ndo atakuja kukutana na Yanga ambayo imekamilika, yenye Aziz Ki, yenye Kisinda, yenye Mayele, akina Moso imekamilika. Atadundwa. Sasa mashabiki wa Simba nao kitu kimoja. Yaani mashabiki wa Simba wana ugonjwa mmoja fulani hivi. Wanapenda sana timu yao kuliko kupenda kitu chochote. Pamoja hata timu mbovu wanapenda hivyo hivyo. Lakini kama ningekuwa serious, yani kama mimi ningekuwa Simba, ningeanza pale juu. Napiga baba, Mangungu, nani, wote na wafukuzi wote. Naita watu wa mpira.
Afu unaweka nani sasa?
Namweka Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Namweka hapa Kisu Magoli, mtu wa fitina. Umenipata? Naika pale Simba, ile Simba inasimama hivi. Lakini sasa hivi Simba sasa hivi imekutana na wafanyabiashara waongo waongo, ndio huyo Madam CEO. Kupiga picha muda wote, anataka kupiga picha muda wote na Ken Bega anazurura zurura tu kafu. Anataka ende FIFA. Anazurura zurura tu. Timu inakuwa ni bomu, anazurura zurura tu, mshabiki wa Simba tunacheka. Eti tuna CEO, tuna CEO, una CEO. So CEO, una CEO.
Inaonekana kama CEO anaenda kwa ajili ya connection.
Mimi kwambia yule ana kelele. Yaani yule, yani jambo lake kwanza afanikiwe kwanza. Lazima amtafute mtu maarufu apige naye picha. Yaani kama mimi hapa napiga naye picha, amtafuta baba engineer, amtafuta Eto, amtafuta nani, wachezaji wakubwa, anatengeneza ile attention watu wamfuatilie, lakini hana jambo lolote. Kuzurura tu na kielele chake tu. Wewe unadhani kafa ameenda kwa sababu gani? Kielele tu. Ana uwezo gani yule? Hata FIFA anaweza kapenya kwa kielele chake, lakini hana chochote, hana vision, hana mission.
Kwa hiyo dalili ya kupenya hata FIFA unaiona kabisa.
Mimi namuona kabisa anapenya FIFA kwa kielele chake. Lakini je, anaenda kufanya kule, anaenda kufanya nini? Unaenda kufanya kuzurura kule, timu yako ni bovu. Unaenda kule timu haina uwanja, timu haina mishahara. Wachezaji hawajulikani wanakaa wapi mpaka leo Simba anakaa wapi niambie. Yaani niambie Simba anakaa wapi kambi yao?
Simba kwa kambini.
Kambi gani niambie anakaa kambi gani kama wako Zanzibar.
Sasa hivi wapo Zanzibar.
Yaani kambi yao permanent ni wapi anapokaa Simba? Yanga anakaa Vikitown. Azam anakaa Chamazi. Simba anakaa wapi? Hawana hata kambi pa kukaa, wanazura zura tu mara Manzese, mara Buguruni, mara wapi. Sasa timu kama hiyo mzee, sio ambao unasema kabisa uko smart, unashindwa kuandaa kabisa kambi kabisa, unajenga hostel. Hapa wachezaji wa Simba kae hapa, watakula hivi, watacheza hapa, mazoezi hapa, wachezaji hivi. Sasa huyo ndio unasema ni sio kweli huyo. Unajua muda mwingine unaweza kusema tunawadharau wanawake, lakini hapana. Huyu anakuwa mfano mbaya wa wanawake wengi duniani kwa sababu mfano ana matatizo. Si umeelewa? Yaani anashindwa kufanya vile vitu ambavyo kama msomi. Msomi yeyote anataka kufanya vitu kisomi, yeye ni msomi. Simba amechukua jambo la kwanza ili kupunguza matumizi. Bana, mimi najenga hoteli au najenga hostel. Wachezaji watakaa hapa, timu itakaa hapa kambini. Lakini sasa timu leo iko Buguruni, leo iko Manzese, leo iko kwetu Majoe. Hiyo ni timu au kichaka tu? Huko kote anakwenda kuzuru kwa sababu hawana sehemu permanent ya kutulia. Azam ameenda Zambia, wanarudi Chamazi. Simba kutoka Zanzibar wanakaa wapi?
Mwalimu, kuna mwamba mmoja ni mchezaji mzuri sana lakini mpaka sasa hivi kashafungiwa.
Nani yule?
Mpaka kufikia hapo vipi imewakosti vipi? Bernard Morrison.
Yule Yule anaitwa wakili msomi. Na ile kitu kimoja ndio hayo mimi ambao muda mwingine hata nikizungumzaga mpaka huwa naliaga. Unajua kitu kimoja? Mimi sikatai mtu kufungiwa, lakini mfungie katika uhalali. Umeipata? Morrison amecheza mechi na Azam. Leo nimepita ni siku ya 18. Umekuja kumfungia siku 4 nyuma. Si masaa 72, maana siku tatu mnakaa siku. Sasa hivi mambo yako vizuri, unachukua simu yako unaweka na internet majiunga. Bwana kuna kikao fulani, kuna adhabu fulani tutoe, si ndio? Unatoa pale immediately. Hata sisi shule tunafundisha hivi, umpe mtoto adhabu pale pale anapokosea unampa pale pale adhabu, anajifunza. Lakini ukimpa adhabu baadaye mbeleni huko, mtoto hawezi kujifunza kwa sababu hawezi kujua kosa lake ni nini. Yaani amekaa zaidi ya siku 16 afu baadaye ndio utakuja kumpa adhabu. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Ule ni mkakati. Yaani mkakati wa Simba na TFF. Mkakati uko hivi kwa sababu unajua Morrison mfungia mechi tatu, atakosa mechi ya nani Wolves Shooting, atakosa mechi na jamaa, afu atakuja kukosa nani mechi ya Simba. Umeelewa? Wanataka mechi ya Simba asiwepo kwa sababu mechi ya Simba ngao jamii alikuja kuimaliza ni Morrison. Nini hajafanya bahati mbaya? Inonga katika ngao ya jamii kamtia Shua Boy gumi la shingo, kamtia teke mpaka mimi nataka kumuondoa. Hajapewa kadi ya njano, hajafungiwa. Mtenja Albani wakosi kule Arusha kamkanyaga hapa yani Kibangala mpaka la kumvunja goti. Hajapewa kadi ya njano, hajafungiwa. Kwa sababu gani? Mguto, Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Coast. Steven Mguto ni Simba. Kidau ni Simba. Karia ni Simba. Kwa lazima washirikiane kummaliza nani? Kummaliza Yanga. Na hiyo sio bahati
Hivi hadi Mguto ni Simba.
Brother Steven Mguto nani sasa simjua wewe bwana, hata mwacha mama ya. Leo ni siku ya Jumapili, kusema uongo ni dhambi. Mungu anafahamu na yeye mwenyewe anafahamu. Ni Simba ni Coast, Karia ni Simba ni Coast. Kidau mpaka ameacha kwenda chuo kikuu, alikuwa Tabora Boys. Ametoka pale Tabora Boys akaja Simba. Ametoka Simba pale Vomia ndo akaenda chuo kikuu kwenda kusoma. Nani asiyejua? Sasa hao wote wako ni Simba. Kwa hao wote hawezi kuhimiza Simba, hawezi kutetea Simba. Ndio maana tatu ampia sasa, haya makosa ambayo anafanya Simba au na makosa anafanya hivi, si ndio? Kwa nini tusitoe adhabu mpaka wa mashabiki wengine wasilalamike au wasione kama kuna double standard? Umeelewa eh? Yaani ukiwa kiongozi unatakiwa kutumia kitu ya kawaida tu. Huyu amefanya kosa, huyu tumpe adhabu. Hata kama una mapenzi ya timu yako, huyu amefanya kosa tumpe adhabu. Huyu amefanya kosa tumpe adhabu, si ndio? Ili tu balance. Pasitokee manunguniko. Yaani manunguniko yao yanatokea kwa sababu gani? Kuna matukio makubwa yamefanyika ya hovyo, hawajachukuliwa hatua. Umeelewa sijui? Na hiyo ndio makosa hiyo ya uongozi. Na uongozi hatakiwi kujionyesha waziwazi hata kama unapenda timu yako. Au mimi kwa mfano mimi nikiwa rais wa TFF, unadhani nitaipendelea Yanga au nitapendelea nani au nitapendelea Mtibwa? Hapana, wala Simba sitabe. Nitakuwa neutral. Kwa sababu uongozi maana yake unapewa dhamana, hao wote wamekuchagua, wamekupa wewe usimamie mpira. Sasa kama nataka usimamie mpira maana yake chezesha haki, simamia fair. Sasa matatizo kutosimamia fair ndio haya yanakuja haya. Watu wanaona double standard. Hata mtu ambaye asiyejua mpira kabisa anaona timu fulani inaonewa, timu fulani inapendelewa. Yaani hata asiyejua mpira kabisa. Wakionyesha ile tukio la Inonga, wakionyesha tukio la Mteja Albani, wakionyesha na matukio Yanga ni penalti, magoli Yanga anakataliwa. Mtu ambaye hajui mpira kabisa anajua hii timu inaonewa, timu nyingine inapendelewa. Sasa hii haitakiwi. Unajua hata kama wewe ukienda gengeni, kuna nyanya zimeoza na nyanya nzima. Lazima utachukua nzima, utaacha zilizooza. Kwa sababu unataka kitu kizuri. Yaani kitu kizuri kiache kifanye kazi. Hata Mungu, hapa kuna hata Mungu, kanuni ya Mungu. Hapa kama una nyanya mbovu na nyanya nzima, Mungu atachukua kitu kizima, hata kitu kibovu. Haiwezekani wewe upo kitandani unamwomba Mungu siku na mchana upate ufanikiwe. Hata mtu mzima naye anaomba siku na mchana ufanikiwe. Yule mtu mzima Mungu atamsikia kuliko mgonjwa. Kwa maana yake timu nzuri iache ifanye vizuri na iache ifanye mambo yake. Lakini ukibeba timu mbovu italeta shida. Kwa hapa Karia anataka kubeba na TFF anataka kubeba nini? Timu mbovu. Kila mtu atadimiwa katika kwa ubovu wake. Yanga ndo timu nzuri, imemfunga Simba, imefunga nani, mafunga wote hao. Kama timu nzuri, kama timu mbovu acha ishughulikiwe. Ikishashughulikiwa baadaye itajipanga, italeta wachezaji wazuri. Simba wamefanya makosa ndani ya msimu miwili ya usajili. Msimu uliopita wamefanya makosa ya usajili na msimu wamefanya nini? Wamefanya makosa ya usajili. Ndio ile ambayo haitakiwi. Kwa maana yake anatakiwa sasa wafanye timu yao waitengeneze vizuri, iwe ifanye kwenda vizuri zaidi. Si unanielewa hapo mwandishi? Ndio hivyo. Yaani makosa ya Simba usajili ndio yanaleta shida yote hayo.
Okay, tunaona tayari issue ya Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe sinasikia ndo msemaji wenu bwana.
Aje kitu kimoja.
Au bado?
Tena kitu kimoja. Ally Kamwe ni katika vijana ambao ni akili katika nchi hii. Ukichagua vijana 10 wenye akili, Ally Kamwe ni miongoni mwao. Ukichukua vijana ambao wako very smart, yani anajua kupangilia, anajua kuandika, Ally Kamwe yupo. Lakini ukiangalia vijana ambao wenye busara, Ally Kamwe yupo. Viatu ambavyo anataka apewe Ally Kamwe ni vikubwa, vitampolepweta. Viatu ambavyo atapewa Ally Kamwe ni vikubwa, vitampelepweta. Sisi sasa hivi nataka nikwambie kitu kimoja, na hiyo nataka ufahamu wewe.
Sisi nataka au mpira wa Bongo, nataka msemaji au afisa habari yuko very talented, anaweza kupanga hoja, anaweza kuambia sauti yake ikatoka, watu wote hata kama wako majumbani wanaenda uwanjani.
Kwani ulitegemea
Subiri kwanza. Ulikuwa tege nasema
kwani ulitegemea kama Ahmed Ally angefanya hivi anachokifanya sasa hivi?
Ahmed Ally, brother, usimuona Ahmed Ally ameenda kuzurura kote mtaani, amekuja mpaka huku kwetu, wameenda mashabiki 200. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ameenda mashabiki 200? Ana sauti ya mamlaka. Umeelewa? Ana sauti ya mamlaka. Hawezi kuniambia sumu ya panya, sumu ya panya. Watu wakaja uwanjani. Unatakiwa uzungumze kama msemaji, toa sauti kutoka ndani ya kifua. Ukisema wakina mama, watoto wajawazito, wote wanakuja uwanjani. Watu wamekuja 200 kwa sababu ana sauti ya mamlaka. Yaani Manara anachowazidi hawa wote wasemaji, ana sauti ya mamlaka, ana ile talented, si ndio? Ally Kamwe na Ahmed Ally, baba mmoja mama mmoja, hawana sauti ya mamlaka. Hivi vilabu anataka mtu mwenye sauti ya mamlaka, akizungumza kama hii jua inabadilika kwa mvua na kwa mvua kweli. Si umeelewa? Kama haya maji yanabadilika kwa mchanga, yanabadilika kwa mchanga kweli. Yaani yeye anataka kuaminisha Ahmed Ally, siu Ally Kamwe ni bado viatu vinapolepweta, ni bado, na watachukua zaidi ya miaka 10. Kwa sababu gani? Hawana sauti ya mamlaka. Si umeelewa? Kwa mfano Hayati Magufuli akiwa akizungumza hivi, unamsikia sauti yake akizungumza, kila mmoja anasema yes, kiongozi anazungumza. Au Zitto Kabwe akizungumza anasema yes, kiongozi anazungumza, si ndio? Hawa wote ni bado, yani bado kweli kweli. Ndio maana Simba unaona hawajazi uwanja, mashabiki hawaendi. Kwa sababu gani? Msemaji ana ile sauti ya mamlaka ya kuambia watu hii ni jiwe na badilika kuwa mkate, inawezekana. Hawana. Kwa Ally Kamwe mimi nampenda, anaandika vizuri, lakini kwangu mimi bado. Mimi ukiniambia ni nani ambaye ana sauti ya mamlaka, nakwambia Jimmy Kindoki ana sauti ya mamlaka. Yaani akiongea unamuona kijana anaongea na passion, unamuona kijana anaongea anamaanisha, unamuona kijana anaongea kama kiongozi. Kwa maana yake nasema hivi, maana yake ana sauti ya mamlaka. Kwa hiyo sauti ya mamlaka inasaidia kwako wewe au kiongozi kuhamasisha watu kuja uwanjani na kufanya vile vitu vingine. Kama una sauti ya mamlaka, hivi vilabu vitakushinda. Ahmed Ally karibu Simba inamshinda kwa sababu hana sauti ya mamlaka. Hajulikani, lete mzungu, lete mzungu. Unamwambia nani lete mzungu, sauti iko. Mtu akaja uwanjani. Zungumza kama mwanaume, lete mzungu, lete mzungu. Yaani ana sauti ya nini? Mamlaka. Na mwambie Ahmed Ally rafiki yangu, hauna sauti ya mamlaka, na hiko ndio kikwazo kitakufanyisha Simba ufukuzwe.
Mwalimu
Simba alianza kabisa, bwana huyu ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga. Ambaye alikuja kumsaidia ni dalali. Yaani dalali ndio alikuja kumsaidia, akamwambia bwana huyu ni Simba. Mwaka 2009 ile nilikuwa nagombania mwenyekiti wa Simba kule Kijiwe Samni, huyu ndio alipiga kampeni. Wenyewe ni Simba wanamjua Ahmed Ally ni Yanga. Wenye Simba wenyewe wanajua huyu ni Yanga.
wa jamaa Yanga yule.
Kulialia.
We.
Dalali peke yake ndo anajua ni Simba.
Kwa kumalizia malizia mwalimu, tunaona kikosi cha Congo DRC cha timu ya taifa waliitwa wachezaji wengi wengi professional ikiwemo Henock Inonga. Hatukumuona Fiston Mayele, hatukumuona Juma Shabani. Ni kwa sababu ya ubora wao au pengine kuna kwa mawazo yako kuna ujuma kule?
Jambo moja nataka uelewe, Shabani Juma alienda katika kombe la dunia. Michuano ya kombe la dunia na yani Kibanga alienda. Sawa? Ile ni friend match. Mechi za kirafiki, hata Taifa Stars wachezaji key player hawajaitwa. Unaelewa? Alafu jambo lingine, hata goli la Burkina Faso Inonga akachomesha. Yaani watu wenye akili hawezi kusema Inonga ni beki.
We.
Yaani watu wenye akili kabisa chikitimamu ukasema Inonga ni beki. Haiwezekani. Goli amechomesha yeye, wote wa Kongo na mlamu wewe. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni tatizo. Kwani Inonga ni tatizo. Hata msimu uliopita, hata msimu huu makosa ya Inonga yalikuwa yanabebwa na Joshua Onyango. Onyango anafanya kazi kubwa kwa Yanga nani ni bora zaidi. Sasa Joshua Onyango avondoka mechi ya Ngao Jamii, magoli yote apigwa matobo na Mayele kwa sababu gani?
Lakini Inonga ndo beki bora
Beki bora kwa mujibu wa TFF, lakini kwa mujibu wa mpira beki bora ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mpaka msimu unamalizika ana kadi ya njano hata hii moja. Mpaka msimu unamalizika akachukua Ngao ya Jamii, kachukua ligi kuu, kachukua FA. Mpaka msimu unamalizika yeye ndio beki ambayo katika defense yake imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote. Kwa maana yake ilikuwa anapenda tu kwenda kubalance, lakini sio kiuwezo. Kiuwezo maana yake Bakari Nondo Mwamnyeto, smart defender, ndio alikuwa anatakiwa beki bora kwa mujibu wa vigezo vya kisayansi. Acha mapendekezo na maoni na mapenzi ya TFF. Kwa mapendekezo na maoni ya TFF ni Inonga. Lakini kwa mujibu wa sayansi ya mpira, beki bora ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa sababu ndio kile kitu kakatimiza. Kachukua makombe, timu yake haijafunga magoli mengi, ana kadi ya njano, mtu ana kadi ya njano kwa mechi ya Coast kamtia mtu bonge la mcho ba, kapwa kadi nyekundu, mara kafungiwa, beki bora bwana wewe. Ndio hiyo manake. Haya matatizo ndio yanakuta kule Kongo. Wamemchomesha haitu tena. Yaani akiitwa mimi niitwe mbwa. Inonga akiitwa tena National Congo mimi niitwe mbwa. Juzi kachomesha mtu katika mpira kaika hapa goli Burkina Faso. Kocha akasema hapana, huyu sio mchezaji. Idumba yule anacheza Afrika Kusini akasema kocha usimuite tena. Yule akiitwa tena timu ya taifa uniite mbwa. Beki atakuwa yule bwana. Beki ya Simba mimi nakwambia beki ya Simba ni Onyango.
peke yake.
Mimi ni Yanga. Beki wa Simba ni Onyango. Onyango anatumikishwa sana. Lakini watu kwa sababu watu wa mpira Simba wengi mpira hawajui. Kwanza hawajui kucheza, hawajui kusomea, hawajui wengi mpira.
Kwanza watazame. Yaani beki wa mpira ni Onyango. Onyango anaficha makosa ya Inonga. Onyango anaficha makosa ya Kapombe, ya Shabalala. Tafuta mechi yote ambao Onyango amecheza utaona. Wale wote unaona wakina Shabalala, wakina nani, wakina baba nani, Baba Esther, wote wanaonekana wanawika. Kwa sababu gani? Onyango achukua majukumu. Angalia mechi ambayo Onyango hajacheza. Ndio zile ngao jamii goli 2, angalia kule. Usimuelewa? Angalia kwa walivyoenda Sudani, wamedundwa. Umenipata? Angalia walivyocheza na jamaa watoto wa Jibuti wauza uvivu wale wakina Kalu, wamadunda kwa sababu gani? Onyango hayu. Onyango akirudi pale Simba akicheza pale na Onyango akicheza pale na Inonga au akicheza na Watala, Simba defense yake itakuwa ni vizuri. Lakini bila Onyango Simba sio chochote. Ndio maana nakwambia Inonga sio beki. Si hayupo Onyango, simuona uchochoro watu wanajipiga tu magoli bwana mzee baba, si unanielewa? Kwa Simba makosa ambayo atayafanya msimu huu, ambao amefanya msimu huu ni kuacha kumwacha baba ya Gonzalez anazura zurura. Labda dina timu anazura zurura. Hayo ndio makosa ambayo atakuja kuwagharimu. Na tuko hapa. Mimi naombea Simba na mechi na Di Agosto wafuzu. Mimi kutoka moyoni wafuzu. Waende makundi. Alafu tukakutana nao wanaume. Tumshughulikie. Tumkamie.
Bana, asante sana mwalimu.
Asante sana, karibu tena ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Hapa ndo Yanga mzee baba. Wewe, acha kuzurula. Acha kuzurula. Baki jenga timu yako, jenga uwanja Bunju, lipa mishahara, acha kuzurula wewe.
Mimi naomba umwambie Baby Mary Simba.
Baby Mary nakwambia hivi, msimu huu tafuta vidonge, mtakuja kufa. Vidonge vya pressure. Timu yenu ni bovu, steka mzugu, steka boko. Beki namba 4 Onyango, namba 5 sio nani Kapama, mtakufa. Jiandae Baby Mary mzee baba, mwalimu Yanga hapa.
Bana, wewe ni waziri mkuu wa mashabiki wa Young Africa, mwalimu wa Yanga. Tuko maeneo ya Majohe hapa Gongo la Mboto. Mimi naitwa Salvatore, nyuma ya kamera ni Enos Town.
Majirani!